Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Jiongeze, kipindi ambacho kinakupa nafasi na fursa ya kujiongeza kwa namna moja ama nyingine kutokana na wageni ambao unakuwa nao hapa, ambao wanakuwa wao wamejiongeza kwa namna moja ama nyingine. Wamejiongeza kwenye nini? Tunafahamu kupitia kipindi hiki cha Jiongeze. Jina langu ni Abishagi Mpoki na kusihi fuatana nami mpaka tamati, sote kwa pamoja tukizidi kulisongesha gurudumu hili la Jiongeze kupitia kipindi hiki, kupitia Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha. Na vile vile kumbuka kipindi hiki unaweza kukipata kupitia YouTube channel yetu ya Hope Channel Tanzania. Kama hauja subscribe bado, unaweza kufanya hivyo muda huu. Search hapo YouTube kama unatumia simu yako janja, kama unatumia kompyuta mpakato ama kompyuta, ingia hapo kupitia YouTube pale katika kutafuta search, andika Hope Channel Tanzania. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe chenye alama ya kengele kilicho mbele ya neno subscribe ili uweze kupata notification pindi tunapokuwa live ama tunapoweka vipindi vyetu mbalimbali ambavyo naamini vitazidi kuwa baraka kwako, na Mungu akubariki unapofanya hivyo. Na leo niko naye Joyce Ernest, yeye ni mjasiriamali, lakini vile vile yeye ni mwinjilisti missionary. Hayo yote utayafahamu hii leo. Kwa nini nimesema ni mjasiriamali lakini ni mwinjilisti missionary, na vile vile zingatia kwamba amejiongeza. Amejiongeza kwenye nini? Basi utakwenda kufahamu hivi punde, kwa sababu tuko naye hapa studio hii leo na ataenda kutufahamisha hayo yote. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi kuwa nawe hii leo.
Nami pia.
Nafurahi pia kuona kwamba nimekutana na mwinjilisti missionary, lakini vile vile yeye ni mjasiriamali ambaye amejiongeza zaidi. Na natumai mtazamaji pia ataenda kupata fundisho fulani. Huenda kuna mtu mahali fulani akajifunza pia kupitia mambo mbalimbali ambayo wewe unayafanya. Moja kwa moja tuende, mtazamaji atatamani kujua zaidi kwa nini nimesema ni mwinjilisti missionary lakini pia ni mjasiriamali, unajishughulisha na nini hasa? Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Ni mwinjilisti missionary ni kweli, na pia mjasiriamali. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi kubwa ambayo amenipatia, hasa kutumika lakini pia kutumikia wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia huduma ninayoifanya, lakini niliona nijiongeze, na nimejiongeza kwa kusaidia watu kufundisha kile ambacho ninacho.
Ndio.
Kwa hiyo hata katika umishonari ninaofanya huwa nafanya huduma za ujasiriamali kwa watu ambao walikuwa hawana chochote cha kufanya, basi waanze hatua kwa vitu mbalimbali ambavyo nawafundisha katika ujasiriamali ambao niko nao, lakini pia na kuwaongeza katika kuongeza vipato vyao.
Ndio. Ndio. Yote hayo unayafanya.
Ndio.
Na ni vitu gani hasa ambavyo unajihusisha navyo ambavyo licha kwamba ni vitu ambavyo unavifanya lakini unaenda kuwafundisha na watu wengine pia?
Asante sana. Vitu ambavyo ninajihusisha navyo sana sana ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, kwa mfano sabuni.
Ndio.
Lakini sabuni ninazozitengeneza ni zile sabuni mimi nilijiongeza zaidi kwa kutengeneza sabuni za asili ambazo najua kabisa kwamba nikimsaidia mtu katika changamoto alionayo ya ngozi basi zitamsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo nilijiongeza hivyo kwa kutengeneza sabuni nzuri ambazo zinatokana na mimea yetu ambayo ipo Tanzania, vitu mbalimbali ambavyo vipo Tanzania, lakini pia kutengeneza mafuta.
Ndio.
Na katika kutengeneza mafuta nilijiongeza zaidi baada ya kuona wababa wengi wana vipara.
Oh.
Kwa hiyo nikawa natamani sana nipate kitu cha kufanya kwa ajili ya watu ambao wana changamoto hizo, na hata pia ambao wana miwasho kichwani. Anatamani kuwa na nywele ndefu, lakini kutokana na ile miwasho ya muda mrefu anaona bora akate, lakini kumbe sio suluhisho.
Ndio.
Zikiota tena nywele huwa zinawasha tena. Kwa hiyo nimetafuta vitu vya asili vingi ambavyo na inaita tiba dawa, lakini ambavyo vinaongeza kipato changu pia. Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana katika hivyo, lakini nje ya mafuta natengeneza nguo.
Ndio.
Natengeneza batiki, batiki za kuprinti, batiki za kuchovya, tie and dye ambazo ni special, ni nzuri, ambazo hautazikuta popote zaidi.
Kampuni yangu inaitwa Jojoza Company.
Ndio.
Lakini pia katika hii kampuni tumejiongeza kwa kutafuta vijana wengi wasio na ajira kwa kuwafundisha basi na kuwaibua ili nao wapate kitu cha kufanya katika maisha yao.
Ndio.
Na upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato nilijiongeza kwa kuona kwamba wengi ambao wanaongolewa katika mikutano mbalimbali wanakuwa hawana kazi za kufanya kutokana na kazi walizokuwa wanazifanya mwanzoni.
Ndio.
Utakuta mtu alikuwa bamedi, mtu alikuwa na mganga wa kienyeji, sasa anakuja kwa Yesu hana cha kufanya. Mimi nikatumia hiyo njia kwamba nianze kuwafundisha. Ninakumbuka ilikuwa 2014 ndipo ambapo nilianza kuchomeka huduma hizo katika sehemu mbalimbali. Ninamshukuru Mungu ikawa imepanda kiasi ambacho sasa hivi nazunguka karibia Tanzania nzima.
Ndio.
Kila effort zinazofanyika basi mimi nadili na wale waongofu wapya, angalau wafanye kitu fulani.
Wapya. Ndio.
Natengeneza makundi na wafundisha wote kwa pamoja, lakini baada ya kuwafundisha natenganisha makundi kama wabatiki wabaki upande wa batiki, wa sabuni wabaki upande wa sabuni, lakini ambao watatengeneza mafuta wawe na mafuta. Na hivyo vikundi na viongeza zaidi kwa kuviunganisha na serikali.
Ndio.
Na waingiza serikalini kwanza, serikali itambue uwepo wao.
Ndio.
Na vyeti wanavyopata wanapata kutoka serikalini vikiwa chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini saini zote pamoja na za serikali zinakuwepo kwa sababu niko chini ya SIDO. Niko chini ya SIDO, kwa nafundisha watu nikiwa chini ya Waadventista wa Sabato, lakini kwa serikali nikiwa chini ya SIDO.
Ndio.
Kwa vyote hivi navifanya ili watu wasibaki bila kufanya kazi yoyote, wasije wakasema niliacha kazi basi nabaki tu.
Ndio.
Kwa hiyo tunajiongeza kwa hivyo kwamba kila mtu awe na kitu cha kufanya. Kwa tunatengeneza hivyo, na nikitoka kwenye umishonari pia nikirudi, kwa mfano kama sasa hivi nikitulia, basi najiongeza kwa kufanya za kwangu ili basi nipate kitu cha kwenda kutoa kwa wengine tena.
Ndio. Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana, huduma imekuwa njema, vijana wanabarikiwa, wamama wanabarikiwa kupitia hii huduma. Watu wengi wamemjua Yesu na wametulia ndani ya kanisa, wametulia ndani ya nchi yao, kwa sababu wanaona kwamba walikuwa hawawezi, sasa wanawezeshwa, wanapanda kiuchumi, lakini kanisa pia linapanda kwa sababu wanapata matoleo ya kumtolea Mungu.
Amina. Amina. Kabisa, amina. Moja kitu ambacho nimefurahi sana kuona hapo wakati tunaanza pia mazungumzo, ukasema uliamua kujiongeza ni baada ya kuona changamoto mbalimbali ambazo unaziona. Watu wanakuwa na vipara, nywele za mtu hazikui, wewe ukaamua kujiongeza hapo kwamba kwa nini nisije na bidhaa ambayo itakuwa ikimsaidia mtu fulani. Hivyo kumbe kuna haja ya kuona changamoto ambazo zinatuzunguka. Kuna watazamaji ama msikilizaji ambaye huenda anatusikia sasa hivi, amekaa mahali fulani, anashindwa kujiongeza kufanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yake ili kujikwamua kwa namna moja ama nyingine. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukaanza kuona changamoto ama kumulika, ni mbinu zipi hapo tuzitumie ili kuhakikisha kwamba nikikaa nafikiria hapa mtaani kwangu, nafikiri kuna changamoto, hamna wakusanyaji wa taka. Kwa nini nisianze kukusanya taka hapa? Ndio.
Hilo ni jambo jema kabisa na ndilo ambalo linawashinda watu wengi. Mtu mwingine kwa mfano kama mimi, kabla sijawa mjasiriamali nilikuwa mfanya biashara.
Ndio.
Lakini unakuta kwamba biashara unayoifanya hata mwenzio anaifanya. Kwa hiyo mnachukua muda mrefu sana kitu kukaa dukani.
Ndio.
Lakini kwa mjasiriamali ambaye anajiongeza, yeye anafikiria kitu ambacho hakipo ili kiweze kusaidia jamii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama unatamani kujiongeza, hata kama ni mfanya biashara, jitahidi kutafuta kitu ambacho hakipo. Hata kama vipo, lakini wewe boresha cha kwako.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweza akasema nitaboreshaje? Utashangaa wote mnapika maandazi, lakini wewe ukiboresha maandazi yako yakawa bora, watu watakufuata wewe kwa sababu ya kiwango kizuri kile ambacho unakifanya. Wengi tumekuwa kana kwamba kama tumepata sifa kwa tunaitwa wajasiriamali, tunatengeneza vitu bora, lakini badala ya kujiongeza tunajishusha Wenyewe kwa kuanza kushusha hadhi ya vitu vyako.
Mm.
Kwa mfano kama mimi kampuni yangu inaitwa Jojoza, vitu vyangu ambavyo labda mtu nimekuletea wewe Mpoki, nikakwambia nywele zako kutokana na hali ulionayo basi tumia haya mafuta.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ukatumia yakakupenda, ukanitengenezea soko.
Mm.
Kwa sababu mtandao wangu umekuwa, naanza kushusha badala ya kujiongeza.
Mm. Ndio.
Nikishusha wewe ukipotea kwamba basi tena sitatumia mafuta ya Jojoza, ina maana nimepoteza watu zaidi ya 20 nyuma yako ambao wangekuona wewe, wangesababisha wewe ungesababisha kuniletea wateja wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo badala ya kujiongeza tunashusha viwango kwa sababu ya kulewa sifa.
Kabisa. Ndio.
Tunaacha kufanya vitu vya ubora zaidi, kutafuta uzuri zaidi na ubora, tunashusha viwango eti kwa sababu soko limekuwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo natamani sana katika kujiongeza, msikilizaji, ongeza thamani ya kitu ulicho nacho.
Mm. Mm.
Wengi wanatengeneza.
Ndio.
Nikitaja kwa mfano, nimetaja sabuni, nimetaja mafuta, nimetaja batiki.
Mm. Mm. Ndio.
Unaweza ukakuta wengi wanatengeneza, lakini hawajiongezi, kwamba yeye katika upambanaji wa soko lake basi kimvute mtu kile anachokifanya yeye zaidi, wakiona kina ubora, yeye anaona sawa tu.
Mm. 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 Kabisa.
Utakuta mtu hata ninavyozunguka kuwafundisha kwamba hata sabuni unayoitengeneza ni kweli ni sabuni ile ile ukikuta mtaani ambayo wanauza labda shilingi 2000, lakini wewe unauza 5000.
Mm. Ndio.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Umeongeza ubora wa kitu unachokitengeneza, lakini pia kifungashio kinakuwa katika hali ya ubora, kinatambulisha stika ipo vizuri, inatambulisha kwamba anayeuza kitu hiki aliyekitengeneza yuko sehemu fulani, anapatikanaje, alama za serikali, je, ana barcode lazima ziwepo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo inakusababisha hata nje ya Tanzania utauza kitu chako.
Kabisa. Mm.
Sasa badala ya kujiongeza, tunaridhika kwamba ninatengeneza nitazungusha mtaani.
Mm. Kabisa.
Watu wengi huwa wananiuliza kwamba sasa mbona unafanya huduma sana ya umishonari, vitu vyako haufanyi?
Mm.
Lakini nataka kukuhakikishia kwamba vitu vyangu vinaendelea kwa sababu vipo mtandaoni, na asilimia kubwa wanaoniuzia ni wateja pamoja na mawakala ambao wako sehemu mbalimbali.
Mm. Mm. Mbalimbali, ndio. Bila shaka mimi nashukuru sana, asante kwa maelezo hayo mazuri, kuona namna ambavyo unazidi kujiongeza hasa katika nyakati hizi ambazo tunapaswa kujiongeza, na hata wataalamu wa masuala ya uchumi wanashauri tusibakie kuwa na kipato kimoja, tunapaswa kuwa na vipato vingi ili basi tuweze kukidhi na kuendana na gharama za maisha kadri ambavyo zinapanda.
Vingi.
Kwa yule mtazamaji ambaye anaendelea kukutazama sasa hivi atagundua kwamba umependeza kweli kweli. Nikisema umependeza, huenda hata yule ambaye anakutazama kule asione ule uhalisia ambao mimi nauona hapa studio, na ni kutokana na bidhaa hizo. Bila shaka hizo bidhaa zote zimetoka Jojoza, na ndivyo ambavyo vitenge ama batiki ambazo mnazitengeneza pia.
Ndio.
Mimi natamani kujua na kuendelea kufahamu huu ubora zaidi, mnatumia pia vifaa gani? Ni kitu gani ambacho umejiongeza mpaka batiki hizi zikawa na ubora zaidi? Tunaona batiki nyingi, lakini kwa nini hizi ziwe za kipekee zaidi? Ukaamua umejiongeza kwenye nini hasa?
Asante sana.
Ndio.
Katika batiki ninazozitengeneza, niliona nitengeneze zenye ubora zaidi ili hata mtu ambaye anaitamani au anatamani aivae iendelee kudumu kwake na kuendelea kukaa kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Bidhaa tunazozitumia ni material mojawapo inaitwa Opeki.
Ndio. Mm.
Opeki yenyewe inakaa kwenye vitambaa vizito kama hivi, ambayo haitoki wala haipauki.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia tunaweka kama unavyoziona hizo malumalu.
Ndio.
Wakati tunaendelea kutumia hiyo Opeki pamoja na binder, kuna thickener, vyote hivyo tunavichanganya kwa ajili ya kutengeneza material ili iwe nzuri zaidi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hizo ndo bidhaa ambazo tunazitumia, lakini tunatumia mikono.
Mm.
Tuna print kwa kutumia mikono yetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunaita squeezer, lakini kuna mesha ambazo tunazitumia wakati tunaendelea kuprinti batiki zetu.
Mm. Ndio. Kabisa. Ni vizuri kweli kweli. Natamani kujua kama ujuzi huu pia umeendelea kuwahamishia watu wengine na unatumia njia zipi, licha ya kwamba umetaja kwamba kuna namna mnaenda katika makanisa mbalimbali, kwa wale waongofu wapya, lakini kwa Watanzania wengine kwa ujumla, ili waendelee kunufaika na hiki ambacho unakifanya. Ni namna gani pia unafanya?
Aha. Nje ya kanisa nilianza kwa kusaidia jamii husika, hasa eneo ambalo ninaishi, hasa vijana wasio na ajira pamoja na wanawake wajane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio huduma ambayo ilinigusa toka muda mrefu sana. Nikawa nakusanya wanawake na wafundisha, na ikiwezekana na ukaa nao kuambia kitu chochote ambacho wanahitaji kujifunza, lakini baada ya hapo na waunganisha na serikali ili waweze kutambulika katika maeneo husika ambayo wanaishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hii huduma ni kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 17 nikisaidia watu mbalimbali, lakini pia nimeenda mashuleni, shule za sekondari nimeingia nikitoa elimu, lakini pia nikifundisha.
Ndio.
Najua kwamba vijana wetu saa zingine wanashindwa cha kufanya, lakini wakijifunza hivi vitu vidogo vidogo, akiwa pale nyumbani kwa mama yake, akiwa nyumbani pale anapoishi, atafanya. Na nina ushuhuda mkubwa sana. Pia nafundisha PF na kwenye idara za vijana ninafundisha huko, na imekuwa msaada sana. Na ninajua kwamba kijana akijiongeza yeye mwenyewe ataacha ile kulialia kwamba mimi ni yatima, mimi sina uwezo, kwa sababu tayari elimu ameipata, na mtaji mara nyingi huwa tunawasaidia tunapowafundisha.
Oh.
Kwa hiyo atakuwa anatoka sasa kwenye ule hali ya umaskini na kukaa ukiwa, kuanza kupiga hatua moja zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hii imenifanya kwamba ni huduma ambayo inatoka moyoni, kwa sababu mazingira niliyoishi yalinisababisha nisaidie watu.
Ndio.
Nimejisomesha mwenyewe toka darasa la 4 mpaka namaliza form 4 nikiwa niko hivyo.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisisaidie watu ambao walikuwa wamepitia changamoto kama niliyoipitia mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, watu wamekuwa na matokeo mazuri. Nilifundisha Bariadi, nimefundisha karibia sehemu nyingi, lakini watu huwa wananipigia simu baada ya matokeo. Kuna binti yuko chuo pale ana mwaka wa 3 sasa hivi, mpaka namshukuru Mungu kwa vitu vile vidogo vidogo alivyojifunza, kaamua anasoma chuo lakini anapeleka bidhaa zake pale chuoni.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wenzie pamoja na walimu wananunua vitu kwake. Kwa hiyo imekuwa msaada, hata ile kulialia kwamba sina uwezo wa kusoma imemsaidia, ameongeza hali, japo ni mwanafunzi lakini bado anapambana kupata kipato ili aongeze uchumi wake.
Amina.
Hali japo ni mwanafunzi lakini bado anapambana kupata kipato ili aongeze uchumi wake.
Amina, shukrani sana. Na ili mtu sasa akupate, ili uweze ukatoe elimu, ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifuata, ama vigezo vipo hapo vimewekwa, ama ni namna gani anatakiwa awasiliane na wewe?
Aha, ikiwa labda ni serikali za mitaa huwa wananiita kwa kupitia barua za serikali za mitaa, labda kuna vikundi mbalimbali ambavyo wanahitaji watu wajiongeze, huwa napata taarifa hizo, wengine wananipigia simu moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama sijawa kwenye huduma ambayo niko kwenye umishonari, kwa mfano kama sasa hivi kumfikia mwezi wa 9, nafikiri tarehe 14 naanza safari ya umishonari kwenda Zanzibar. Lakini kipindi chote hiki nipo, huwa nawasiliana nao. Mpaka sasa hivi nimekaa hapa, watu wamenipigia simu, natakiwa nikafanye huduma maeneo ya Segerea, na Jumapili inabidi nikawasaidie kwa sababu bado nina nafasi. Kwa hiyo naichukua hiyo nafasi ambapo ninakuwa na vipindi vyangu binafsi. Kwa hiyo ninavyotengeneza hata za kwangu pia, wale ambao wanahitaji hawana uwezo wa kunilipa, na ni kweli hawana uwezo, huwa nawaambia njoo nyumbani mjifunze. Kwa hiyo watu wanajifunza kwa njia hizo, njia tofauti. Lakini wengi wananiita kutokana na makundi ambayo wako nayo, wanataka kufanya jambo fulani, basi naenda kuwasaidia.
Ndio. Kwa hiyo hata mtu akikuhitaji sasa hivi, ili mradi ratiba zako zimekaa vizuri, mlango uko wazi.
Mlango uko wazi kabisa. Uko wazi.
Ili mradi vigezo na masharti vizingatiwe.
Ehe, vizingatiwe.
Lakini kwa marafiki mbalimbali ambao pia huenda wana changamoto, wanatamani kujiongeza, mlango uko wazi pia.
Uko wazi kabisa.
Kikubwa wawasiliane na wewe ili waweze kufika. Hapo baadaye pia tutapata nafasi kwa dakika chache zilizosalia hapa kuwapatia pia mawasiliano yako, ili basi kwa yule ambaye anatamani kujiongeza, huenda yuko gizani, ili aweze pia kupata fursa hiyo.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako hapa studio hii leo. Mimi ninatamani kufahamu jinsi ambavyo unaamini kabisa wewe kuwa mwinjilisti mishonari kunazidi kubariki kazi za mikono yako hizi ambazo unazifanya tunapokuwa tukihitimisha. Ndio.
Ni kweli kabisa. Niseme kwamba toka nilijikita kwenye kazi ya Mungu, ndivyo ninavyozidi kuona mkono wa Mungu sana.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia huduma yangu pamoja na kazi yangu inazidi kupanda.
Kupanda.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine sasa hivi nilikuwa na huduma, nilikuwa mkoani Mbeya, yani watu wanapiga simu wengi, nimepata watu mawakala wengi, kila mtu anatamani aifanye kazi yangu.
Kazi.
Kwa hiyo nikirudi, kwa mfano kama sasa hivi huwa silali usiku, mimi ni kutengeneza kutengeneza, na hakikisha nimeacha mzigo mkubwa, ili wale vijana sasa hata nikiondoka basi wapige kazi, wakipiga simu watu watumia watu mbalimbali mpaka mikoani tunatuma bidhaa zetu.
Ndio. Wa kutosha. Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Umishonari umenisababisha kwamba hata mimi nipande zaidi.
Ndio.
Nikiangalia kipindi ambacho sijajikita kwenye kazi ya Mungu, nikifanya tu kazi zangu binafsi, na tangia nimeanza kumtumikia Mungu, namuona Mungu sana akifanya mambo yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hili linanitia moyo, huwa siogopi kumsaidia mtu kabisa.
Amina.
Na ndio maana najitolea sehemu zingine ambazo kabisa ni pakavu, niko tayari nikapambane tu ili watu wainuke. Na wanavyoinuka hata mimi Mungu ananinyanyua.
Amina.
Kwa hiyo katika hili ninamshukuru Mungu, ninao ushuhuda mkubwa kwa sababu Mungu hajaniacha kwamba eti kwa sababu nafanya kazi ya Mungu kazi zangu zinalala.
Amina.
Hapana, kazi zangu ndipo zinazidi kupanda zaidi.
Amina. Hiyo inatupa ujumbe mtazamaji, pia hata wewe ambao unaendelea kututazama sasa hivi, kwamba tujiongeze tujiongezavyo, lakini Mungu awe wa kwanza, awe mbele, ili basi hata yale ambayo tunayafanya yaweze kupata kibali machoni pake, lakini yakazae matunda yaliyochanya. Huenda mtazamaji, popote pale ulipo, unakuwa unajiuliza ni kwa nini haufanikiwi. Huenda kumbe unatembea peke yako, umemweka Mungu kando. Kupitia Madam Joyce Ernest hapa ambaye amekuambia kabisa ni namna gani anaendelea kumtumikia Mungu, lakini akiendelea kumshirikisha katika kazi zake, mambo yake jinsi ambavyo yanazidi kufanikiwa, na sisi tunalitukuza jina lake. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, anajua kwamba unayo mambo mengi sana, lakini wakati sio rafiki. Una neno gani la kumwambia hususan yule ambaye huenda amekaa akiwa anaona hana kitu cha kufanya, kumbe vitu vya kufanya vipo, ni kuchukua hatua sasa kuona ni namna gani anajiongeza katika jambo fulani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza nikamtia moyo kwa kusema kwa kila jambo analolifanya amtangulize Mungu.
Ndio. Amina.
Maana kuna wakati mwingine kweli mtu anaweza akasema mbona hata mimi nafanya sipandi, sifanikiwi. Ni kwa sababu tunamwacha Mungu nyuma, tunatanguliza mambo yetu mbele. Lakini akiamua kumtanguliza Mungu, na ninatamani hata nikitoka kwenye hiki kipindi nitawapa namba zangu, nitawaambia siri ya mafanikio kwamba katika kila kitu tunachokifanya tukimtanguliza Mungu, yeye anafanya zaidi. Hata kingekuwa kitu ambacho tunaweza tukakidharau kwamba hata hiki mbona ni kidogo, hata kidogo ni Mungu kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo kila jambo tukimtanguliza Mungu wetu, yeye ndo anatuongoza na kutuambia fanya hiki, fanya hiki. Kwa mfano kama sasa hivi, na hata wakati natengeneza batiki, wakati mwingine akili inakuwa imechoka, lakini namuhusisha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Namwambia Roho Mtakatifu, naomba nidisainie maua. Wakati mwingine unaweza ukaona kama kichekesho, lakini ndivyo ambavyo Mungu anafanya.
Ndio.
Kwa hiyo kweli unavyotanguliza uwepo wa Mungu, ukamwambia Mungu naomba nifanyie jambo fulani, unakuta unatoa kitu ambacho yani mpaka wewe mwenyewe unajishangaa kwamba hata hiki ni mimi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu tunavyomtanguliza Mungu, Mungu anafanya. Nikitoa mfano hata mafuta yangu ya jojoza ya kipara, nilimuuliza Mungu kwamba Mungu, ninatamani nisaidie watu. Ndipo nikapewa maono kwamba Joy, ukiwa mdogo ulikuwa unatumia hiki kitu fulani, na mpaka nikawa naitwa sokwe kwa sababu ya kitu nilichokuwa nakitumia. Maana nilikuwa naogopa kuchapwa shuleni. Kwa hiyo nilikuwa natumia kule Mbeya kuna kitu anaitwa ndilolo. Naweza kukuambia kwamba hiki kitu japo nilichanganya na vitu vingine ambavyo Mungu aliniwezesha na vingine ambavyo nimesoma darasani nikachanganya nikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona ni fursa kwako kiboreshe ili kitu chako kipande kiwe kizuri zaidi.
Asante sana. Mimi ninakushukuru sana, umenikumbusha pia kuhusu Ndilolo pale Mbeya. Ni jambo jema, lakini wakati si rafiki, wakati ni ukuta. Kwa yule ambaye anatamani kujifunza zaidi, tunaomba mawasiliano yako pia katika mitandao ya kijamii unapatikanaje? Karibu.
Asante, napatikana WhatsApp kwa namba 0756 52 22 37.
Ndio. Ndio.
Lakini pia napatikana kwa namba 0753 52 22 37 ambayo ni Tigo.
Ndio.
Hizi ndizo namba ambazo napatikana kirahisi, lakini ofisi zetu ziko Kibamba.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ambaye atahitaji kuangalia namna tunavyofanya tunamkaribisha, au anatamani ajifunze zaidi pia tunamkaribisha, mlango uko wazi.
Asante sana Madam Joyce. Muda wetu sio rafiki na tunahitimisha namna hiyo. Jacob Mang'ombe, ni ukiwa unatuonyesha namna jinsi ambavyo vitu ni vizuri kweli kweli. Mimi sina muda hapa wa kuendelea kukaa kwa sababu wakati ni ukuta, lakini mambo ni mazuri kweli kweli. Na hii ni kwa sababu watu wanaamua kujiongeza. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nikuachie kazi yako wewe kuona unajiongeza katika jambo gani. Nilikuwa naye Joyce Ernest hapa katika kipindi hiki cha Jiongeze. Mimi ni Abishagi Mpoki kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Nyuma ya kamera amekuwepo Jacob Mang'ombe, changanya picha Aniva Mongola, bila kumsahau Engineer Ezra Julius. Kwa heri kwa sasa.